May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Kwa hiyo ambao ndo kwanza unawasha redio yako unajiuliza ni vipi, ni kwamba niko na Brenemy huyu hapa, ni mwanadada ambaye anajituma sana. Ye ni kijana kama mwingine ambaye anajituma katika maisha, ni cop, ni askari yani. Alafu zaidi hapo ni mzazi, ana mtoto, Mungu amemjalia mtoto mmoja wa kike. Ana miaka mingapi sasa hivi?
11.
Lakini kabla hajakuwa cop, yale ambayo aliyapitia kiukweli ni changamoto ambazo kiukweli zinaweza kukufunza vitu vingi sana. Mamake aliwahi kumwadhibu vibaya kwa sababu alikuwa amedrop kimasomo, kwa sababu hakuweza kufanya alivyotakiwa kufanya. Na hiyo yote ni kwa sababu alikuwa anafuata passion yake ya kuwa msanii. Alikuwa na ndoto ya kuwa mwigizaji, arts na vitu kama hivyo hapo. Lakini hii ilichangia kuweza kumfanya awe rebel. Aliyekuwa rebellious, na zaidi hapo akadrop zaidi, akafanya mambo mengi mabaya. Na kizuri ambacho Mungu alimjalia katika hayo mabaya ni kuweza kupata ujauzito ambao ni mtoto ambaye ni baraka, lakini alimpata wakati ambapo hayuko tayari. Unajua Mwenyezi Mungu alivyopanga ni kwamba uweze kupata mtoto ukiwa kwenye ndoa, labda ukiwa umejipanga, ukifuata maneno ambayo wazazi wako wanakufunza na ukifuata jinsi ambavyo inastahili, maisha pia yanakuwa vizuri. Lakini kwake anasema kwamba alipitia mengi sana. Uliweza kujifunza vitu vingi sana. Umegusia tu baadhi ya vitu ambavyo ulijifunza baada ya kuwa rebellious. Rudia baadhi ya vitu viwili vitatu ambavyo unaweza sema kwamba ulilearn baada ya kumake the mistake that you did.
There is time for everything. Kwanza hiyo ndio ya kwanza, there is always time for everything. Kuna wakati wa kuolewa, kuna wakati wa masomo, kuna wakati wa kupata watoto. But si ati nina regret. I have no regrets. It's just that it dawned on me hiyo wakati when I had her that, you know what, this is what she was trying to do, but it is what it is. So there's time for everything. And then two, parents, kuna wakati, well, they are parents, and unaweza sema kwa sababu ni mzazi lazima nifanye venye anasema, or I don't actually agree with the kind of punishments that come from parents. But anyway, times have changed. Ile adhabu alikuwa anipea si yenye naweza pea Lanisha today. I actually believe in maybe spanking once in a while, lakini kumwongelesha sana. And I tell her, if you do this, these are the repercussions, these are the consequences. Hivyo kuongea.
Okay.
And three, just truly knowing myself. Kujijua ni muhimu sana. Yeah.
What do you think your mom should have done wakati alipo notice kwamba umedrop, marks zako zimedrop?
Well, I think there was a better way of going about it.
What should she have done?
Well, kuchapa ya sawa, but hiyo kuninyoa nywele ja.
Why were you, kwa nini hii ya nywele ilikutouch sana?
Because women associate hair with beauty. Yes, that's a fact. Yes. So I felt like she kind of took away my beauty. That's how I felt then.
Then.
But saizi, beauty has to come from within.
Okay. Now Mungu alikujalia, yani ulichojaliwa kupata ni ujauzito. But haukuwa tayari.
No, I was not ready.
Ukasema kwamba ulipigia kila mtu, yani ulikuwa the only person that you're comfortable going back to, kwa sababu ulikuwa umeondoka home.
It was my mom.
It was your mom. Ulipompigia kumwambia uko mjamzito, alireact vipi?
Alisema aliota. Na akaniuliza nikakana. Yeah, she had a dream, akaniuliza na nikakana sana. Nikamwambia hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Anasema aliota kwamba uko na ujauzito.
Aliniuliza uko sawa? Nikamwambia, akaniambia mi niliota. And niliota uko na mimba. I told her no, I don't, because at that time I was not ready to talk to her about it, especially her, because kuna zile vitu mzazi anaona kwa umbali and then anakuon. But then here, because you're full of your head self na unajifanya wewe ndio unajua kila kitu, when it happens you try as you're in denial, uko in denial. So I was in denial for the longest time until wakati sasa niliona, hey, it's very, yeah, let me just tell her because I'm really suffering.
Acha nimwambie.
Yeah. Nikamwambia
Ulipomwambia akafanyaje? Alikutandika nyingine akanyoa nywele?
no. Akaniambia it's okay, I knew I had a dream, then let's move on from this. So now that you're a mom kama mimi, guess what, bebana sasa na mzigo wako. Yeah, be very ready for what is out there as a mother. A single mom, you're 18, jobless, hujaenda hata campus. Now be very ready for what is going to come. Because now you're responsible for another human being. It's no longer about you anymore.
How did she help you to become a mother?
She sorted my bills hospitali. I came home And she put support basic needs, shelter, food, vitu kama hivyo. But then she did not ile ati uko pale uko very comfortable ati sasa, oh, my mom is sorting everything. No, aliniambia, look, now you have to think of what you're supposed to do next, because I won't give you shelter for the rest of your life. Mtoto wako atakuwa mkubwa. I don't expect nikulee na nilee pia mjukuu. No, I did my part. You didn't listen.
Wow.
Yeah.
So what did you do?
So nikambeg, nikaambia nataka kurudi class. Akaniambia, this is what you're going to do. Nitakulipia shule, utaenda college. I really wanted to do community policing. That has always been my thing apart from music, giving back to the community. So I still followed it. Nikafanya social work and community development. So I would drop my daughter kwa kindergarten because my mom did not want to get involved. Alitaka kuona, let me see how she's going to do it. So as I help you, hata jisaidie pia. So akanilipia shule, mi naenda shule na drop Lanisha kindergarten, and she would go to work. So nilikuwa natoka class, naenda kindergarten, nachukua mtoto, naenda nyumbani, napika, nafua, over the years mpaka until she turned 3. That's when I decided, you know what, I think nikapata kazi, nikaanza kutafuta vibarua. I used to do promotions in supermarkets.
Oh, you did that?
Oh yes, I did.
Kawaida ukiingia kwenye supermarket utakutana na wasichana warembo kama wewe wanakukaribisha. So kwa hao madem ambao mko supermarket na mnafanya kazi, maze, keep doing it.
Then sikuwa mrembo.
Mungu atafungua njia. You don't know whom you'll meet, you don't know. Sasa hivi unafanya hiyo ili uweze kupata riziki, uweze kuganga njaa, but don't give up, just do what you're doing. Yeah. Hata Brenemi alipitia hapo na sasa yuko hapa. So you killed your dream ya kuwa msanii.
Yeah, so I had to close that door. But I was nilikuwa sawa kuifunga, because now that I was beginning another chapter of my life as a mother, as a student, and trying to make ends meet. So nikaanza Naivas, Tuskys, Nakumatt, kidogo kidogo nikapromotiwa, nikakuwa team leader wa Nairobi region.
Hey.
Yes, so I worked for Procter and Gamble. So nilikuwa poa sana na sales and marketing, but then I realized, you know what, this is not my thing. I'm not passionate about it.
You're just doing it.
I'm just doing it to pay bills hapa na pale, kusupport mtoto wangu, kulipia hiyo pesa ya kindergarten.
Kutengeneza.
But I felt like there was more to just being a mama na kwa Emma Brenda.
That's not you.
I had to now go back to the drawing board and ask myself, what do you really want? Is this what you visioned yourself when you were younger, when you were a teenager back then, even if ulikuwa unataka?
Passion sasa.
Yeah, so I went back to the drawing book and decided to chase my dreams and my passion and what lit my world, and that was KPS, Kenya Police Service.
Ukajiuliza, Wow, and here she is as a cop mazee. Unajua ukichekea madem, unaona dem fulani hapo amazing, unasema inakuwaje huyu msichana yupo kwenye hichi kikosi, she's here, ameweza kupitia yote, but finally she got there.